Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Lengo kubwa kabisa ni kuzungumzia wale wasanii wawili Killy na Cheed, wale wasanii ambao walikuwa chini ya mwanamuziki King Kiba, lakini sasa hivi wametimkia kwa Konde Boy Jeshi for Everybody. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, niambie bro.
Bwana fresh kabisa, naona umetupia mzee.
Kama kawaida mwanangu, maisha tunaishi. Sheria. Siku zote anahukumiwa mtu ambaye mwenye makosa. Hawezi kuhukumiwa mtu kama hana makosa.
Bwana, umekaa kama msanii, wewe ni msanii ama ni swaga tu hivi za Kinyamwezi kijana nini?
Mimi ni msanii, mimi ni artist, mimi pia ni musician, mimi ni mwanamuziki. Kwa hivyo vyote mimi nafanya. Okay.
Mziki wa Harmonize Konde Boy labda unauonaje?
Ana mziki mzuri, anajua anachokifanya, ni msanii ambaye ni mbunifu sana. Anafanya vitu ambavyo anani appreciate. Ananifanya mimi niweze kutamani kitu kwamba nifanye zaidi yake. Kwamba yeye anafanya, analaza, naweza nikafanya zaidi ya yeye. Kwa ni mtu ambaye ananifundisha, ananitamanisha, anafanya kitu ambacho mimi kinanishawishi niweze kufanya kitu ambacho anachokifanya yeye ila zaidi. Sababu nikisema kwamba nafanya kama yeye itakuwa ni kitu ambacho hakileti mantiki. Itakuwa mimi nafanya kama yeye, yeye afanye kama nani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, point ya msingi.
Ya, watu wanakuambia bwana mwanamuziki Konde Boy Jeshi for Everybody. Jamaa anakuja kwa kasi kubwa sana, na hii kasi ambayo Harmonize anakuja nayo ni kwamba kuna dalili kwamba jamaa kama anakuja kumpiku hivi Diamond Platnumz baba lao.
Okay?
Unaionaje?
Okay. Hilo swala la kasi kwamba tunazungumzia kutengeneza hit song. Hit song ni mziki mzuri ambao unaweza ukafika popote. Sijui umenielewa? Sababu swala la mziki tunaangalia promotion pia kwamba shida sio kutengeneza mziki, lakini shida ni namna gani ya kuweza kutengeneza ngoma zinaweza kumfikia kila mtu alipo. Kwa hiyo kwa hatua ambayo ameweza kufikia, anatengeneza ngoma zinasikika sehemu tofauti, ngoma zinaenda. Naweza nikasema kwamba ni hatua nzuri, ni nafasi nzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo swala la kumpita kwamba linawezekana endapo mwenyewe Diamond atakuwa amelose, basi inaweza ikatumia hiyo nafasi yeye kuweza kupenya na mziki wake.
Harmonize akimpita Diamond Platnumz nadhani italeta picha gani?
Itakuwa ni maendeleo ya mziki, alafu huku kupitana kwenye game ni kitu ambacho kawaida, sababu leo hii ukizungumzia international tunakuja kuzungumzia watu wahusika, au unaweza tukazungumzia musician wanamuziki kama mtu mmoja alivyo nani huyu, naweza nikamzungumzia Drake. Drake naweza nikamzungumzia pia na Lil Wayne. Drake alikuwa ni chini ya Lil Wayne, lakini katika harakati Drake alikuwa anazidiwa na Lil Wayne kila kitu. Alikuwa anazidiwa kipesa, alikuwa anazidiwa kiswaga, alikuwa anazidiwa katika mazingira vibe ya watu kwamba yule ni mbuzi. Lil Wayne akipanda popote anaondoka na kijiji, anakusanya watu, watu wanamuelewa Lil Wayne. Lakini kutokana na kupoteza ile time ya kukaa kuto kuachia zile hit song, alikuwa anachia hit song, lakini isipokuwa kwamba kuna mziki, ujue sometimes inabidi wewe unacheza time na mawazo ya watu kwamba nifanye nini kwa ajili gani, watu wanapenda kitu gani, wasije wakauzoea huu mziki wangu ambao wamenizoea. Kila siku watu wanataka kitu kipya masikioni mwao, waweze kukisikia, waweze kukiona machoni mwao, unavyoonekana kwamba swaga ni zile zile, ubadiliki. Uweze ukamshawishi mtu aweze kupendelea hicho wewe ambacho unachokifanya. Sijui umenielewa. Kwa leo hii Drake, ukimzungumzia Drake amekuwa ni biggest zaidi ya Lil Wayne. Kwamba Drake anamzidi Lil Wayne kila kitu. Anamzidi kuanzia pesa, anamzidi mafans, si mashabiki akipanda pale anachokifanya watu wanaondoka na kijiji, sijui umenielewa. Kwa hiyo hiki kitu kutegemeana na mabadiliko ya muziki. Kwa hiyo hichi kitu kipo. Mwanzoni alikuwa ni Lil Wayne, lakini sasa hivi the end of the day ni Drake ndo anafanya zaidi ya Lil Wayne.
E bwana, Killy na Cheed ni kwamba wameenda Konde Gang kwa Harmonize Konde Boy. Wewe unalionaje hili?
Ili swala naona ni swala mzuri. Vizuri.
Swala zuri kabisa.
Kutoka kwenye lebo moja kuingia katika lebo nyingine ni masuala ya riziki. Huwezi ukatafuta riziki sehemu moja, unapotoka Mungu ndo anapokuona. Hatutegemei kwamba maisha haya tunayotafuta, hata kuna baadhi ya asili mila wazee wetu wanakuambia mbegu haitunzii sehemu moja. Lazima uwe na vizigo vingi, pale kuna kibubu, pale kuna kinini, pale kuna kinini, pale kuna kinini, sijui umeelewa. Ukishaweka humu mbegu hii, mbegu hii haiwezi kapotea ile mbegu nyingine. Itapotea hii nyingine, hii itaweza kudumu, maisha fresh yanaendelea. Kwa hiyo ule kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni miongoni mwa hatua, amemove, wako fresh.
Unaona ni sahihi kabisa Killy na Cheed kutumikia kwa Harmonize?
Ni sahihi mwanangu. Harmonize sasa hivi ana mtonyo mkubwa. Harmonize, ukizungumzia Harmonize ni jina dogo lakini bango ni kubwa.
Kwa hiyo kutoka kwa wale sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni namna ya kuweza kutafuta riziki, kuweza kutafuta pesa, ni namna moja pia kuweza kufikia malengo yao. Ni sahihi, mimi naona wako sahihi. Yeah.
Wako sahihi kabisa.
Wako sahihi kabisa, wanajua kucheza na akili za maisha. Inabidi maisha uweze kucheza na akili yao, sio maisha ya kuchezee wewe. Kwa lazima uwe na akili ya kucheza na maisha. Wale wameweza kuwa na akili ya kufanyaje? Ya kucheza na maisha bro. Yeah.
Lakini watu wengi sana wamekuwa wakitoa mapovu mengi sana kwamba Harmonize kama amemdhalilisha hivi Alikiba kwa sababu amechukua wasanii wote wawili. Wewe unaionaje hii?
Iko kipengele, sio kwamba ni kipengele cha uzalishaji, hapana. Mimi naweza kuikataa hiyo point, isipokuwa labda mimi nikufungue kitu kimoja kwamba unaangalia nafasi siku zote unapotengeneza labda bendi, unapohitaji kundi la watu lazima uwe wale watu kwamba unawafahamu tuni zao, kwamba wewe unajua akifanya hichi akifanya hichi, Killy ana kitu fulani ambacho anaweza kakifanya kikaleta ladha pekee, lakini kupitia hiyo hiyo ladha isiwe yeye kama yeye, lazima awe na huyu mtu ataweza kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo alichokifanya ni sahihi na kinaweza kuleta mziki mzuri hapa Tanzania, sababu lengo letu huu mziki uweze kwenda, uweze kupenya huko mbele, iwe worldwide, sio ubaki hapa hapa, iwe kibongo bongo, vitu kama hivyo vinakuwa vina fail, tunashindwa kufikia malengo yetu. Of course, yeah.
Lakini pale kwa Harmonize Konde Boy tufahamu kwamba Harmonize ana uzao wa kwanza ambao ni Ibra. Na Ibra watu wengi sana wanasema kwamba bado hawajaona mwelekeo wa Ibra uko wapi. Hajatusua, hajaanza kupiga show mbalimbali, lakini tayari Harmonize kashaleta wasanii ambao wana majina tayari kama Country Boy, akina Chidi kama hao, akina Killy. Huoni kwamba kama wanakuja kumdidimiza hivi Ibra wa Harmonize?
Hapana, hawezi kuididimiza. Labda niwaambie kitu kimoja ambacho nyinyi hamjakijua. Mziki ni business, mziki ni biashara. Biashara ya mziki lazima uwe na akili ya kujua mziki, kwamba mziki unahitaji nini. Kutengeneza kwa watu kwamba tuangalie kwamba tulishakuwa na watu tuwatumie watu hawa kuweza kufikia malengo yetu. Unapokuwa na watu tofauti, ujue kila mtu anaondoka na kijiji chake. Sijui umenielewa? Mimi leo hii na nyumbani kwangu nilikotoka kwangu kama kwangu. Wewe una nyumbani kwako kwako ulikotoka kwako kama kwako. Umaarufu siku zote kwamba inategemea kutegemea na sehemu uliowepo. Kama ni mtu wa saluni, watu kutambua ni wa eneo la karibu la ile saluni uliokuwepo. Kama ni mtu labda unapiga issue za biashara, unauzauza nini, watakujua kutegemea na eneo ulilofanyaje ulilokuwepo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Harmonize kuwachukua wale kina Ibra, kuwepo nao kwa muda mrefu, wale wana kitu chao na tayari wameshatengeneza mashabiki zao. Lakini hata kuchukua wale madogo wa Alikiba pia ambao ni Killy na yule mwenzie, kuna nafasi kubwa sana katika mziki. Kwa sababu gani? Wale tayari kwamba wameshakuwa wana watu wao. Sijui umenielewa? Wameshakuwa wana watu wao. Ina maana kuingia kwa Harmonize pia wataweza kutengeneza watu. Sasa just imagine watu ambao tayari wameshakuwepo nao na watu ambao wanawatengeneza na watu ambao moja kwa moja wana support Konde Gang. Ina maana tayari wanatengeneza na mziki unakuwa unapanuka, sio yale mazingira ambayo yalikuwa yamezoeleka, na kutakuwa kuna kitu kizuri ambacho kinakuja. Mimi nakubaliana nao wale wanasema kwamba yajayo yanafurahisha. Wewe ngoja tusikilizie, itakuwa pambe ngoma, sio mchezo.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba mambo ni moto. Tuko maeneo ya Mtoni Mtongani ya jijini Dar es Salaam, na lengo kubwa kabisa ni kwamba tunazungumzia ile issue kubwa kabisa ya usajili ambao mwanamuziki Konde Boy ameufanya kuwachukua Killy na Chidi. Sasa bwana, kwa mtazamo wako nadhani labda ngoma ipi ya Chidi na Killy iweze kuja na iwatambulisha kabisa kwamba jamaa kweli wameingia kwa kasi kubwa kabisa kwenye lebo kubwa kabisa Bongo Dar es Salaam Tanzania ya Konde Gang, Jeshi for Everybody?
Kabla sijasema kwamba mziki gani labda waje nao wasanii ambao ni still wapo katika maandalizi ya kujipanga na familia ya Konde Gang, isipokuwa mimi niweze kushauri kitu hapo hapo. Mziki muonekano, onekanika kitu ambacho kinaweza kumshawishi mtu kuweza kukupenda wewe kama wewe. Kwa kabla ya hicho ambacho oh my god, shit like shit, shit plus shit. Kabla ya hicho ambacho wanakifikiria kuweza kukifanya, waweze kusoma mziki kwamba mziki unataka nini. Wakishausoma huo mziki kwamba unataka nini, waweze kufanya hayo maandalizi kwamba tayari wameshajiandaa kwamba sisi sasa hivi tunaingia kwenye mziki. Na licha tu ya hiyo staili ambayo tayari mwanzo walishatengeneza mashabiki kwamba wanawaelewa kupitia hicho ambacho walishokitengeneza mwanzo, haina maana kwamba sasa hivi wasikilete, hapana. Wakilete, isipokuwa waweze kukifanyia ubunifu zaidi, Ili waweze kuteka mashabiki ambao wapya wanaokuja na ukijumlisha na wale waliokuwepo wazidi kuweza kufurahi zaidi, sababu wale mashabiki wa mwanzo wameshafurahi, wanategemea kwamba waweze kufanya mabadiliko zaidi, sijui umenielewa. Wasije wakawa wamekuja na staili zile zile, haina maana kwamba watu hawatoweza kuwaelewa, hawatowapenda kutegemea na zile staili zao walizokuwepo wanakuja nazo mwanzo, isipokuwa wanaweza katengeneza mazingira aidha watu wale ambao walikuwa wamesimama katika ule mziki wa mwanzo kwamba bwana wanafanya zile staili zile zile na sasa hivi wanakuja nazo zile zile, wakawa wamesimama kutokuweza kwa nini, au ikawa watu ambao wataweza kuwasupport hao, tuseme kwamba ni mashabiki tu ambao wanaisupport Gang Gang kama Gang Gang, na wale wapo katika sehemu gani ni Konde Gang, ikawa tunawasupport hivyo hivyo tu kwamba wapo katika Konde Gang, Konde Gang. Lakini wakija kutengeneza kitu ambacho ni just kinaweza kumvutia mtu yoyote, basi inaweza ikawa ni safari mzuri au wakawa na mapokezi mazuri pia kuweza kumvutia mtu yoyote katika kazi yao. Kwa cha umuhimu kwamba tupambane tuweze kufikia malengo yetu, sababu sisi ni vijana ambao tuna ndoto na tunahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tuweze kuyafikia yale malengo yetu. Kwa hiyo mimi nawaombea dua, inshallah kila laheri, Mungu aweze kubariki, awafanyeni wepesi ili muweze kufikia malengo yenu, muweze kufikia target zetu. Isipokuwa cha msingi ni kupambana na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, maisha ni wewe mwenyewe. Ukiamua kwamba bwana mimi naweza, unaweza. Ukisema kwamba bwana mimi nimeshindwa, nataka niishie hapa hapa, ni kweli utakuwa unaishi hapo hapo. Lakini mkisema kwamba mnapambana, mnakuja katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi, watu wa Isee wamekuwa na ushawishi mkubwa, tuna hamu na nyinyi, tunawasubiri nyinyi kwa kina, kwa umoja vizuri kabisa ili tuweze kufikia malengo yetu. Asante wadau TZ. Ala nchibwani ne prumbe bwi ane.
Yeah. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Fanya kuyabonyeza hayo maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, au sio? Yes man, my name is Pwereza Pwereza the Don.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania